Season 2, Day 7. Day 7.
Unavyoona muonekano wangu wa anko au jomba?
Balia.
Huyu mjomba.
Mjomba wako.
Anko akija sehemu akutana na mtu. Uncle, hi, hi. Uncle, so I have a problem of 10,000. Yeah, hold out. Take this 20,000. That is the uncle. Mjomba, mjomba vipi? Ah, si vipi mjomba safi. Mjomba bwana, na shida ya 5,000. Ah, mjomba bwana. Basi tarudi, basi bado upo, tarudi mjomba. Mjomba sasa. Huyo jomba akija tu. Anko vipi? Dada yuko ndani eh. Anko hauna jelo hapo. Mjomba anakomba hela, hauna jelo hapo. Ya anko, nani basi kausha.
Sikia mkali.
Dada sipo ndani dada.
Mkali. Mkali umesikia?
Ugali mmeniwekea. Wewe mjomba bado anaishi kwa dada yake.
Mkali.
Alafu yeye mkubwa kuliko mdogo wako.
Jomba ukimwomba buku, alafu kwanza nipe jelo hapo nikula kishu nikaposti afu nikija nakumaliza.
Eh? Kwa buku.
Nakumaliza.
Huo ndio jomba. Naiona inalipa.
Housemates. Nadhani wote kila mtu ameshajiandaa.
Yes, bingwa.
Sasa hivi naomba wote tuelekee kwenye chumba cha wanawake. Wote tuelekee kwenye chumba cha wanawake.
Okay. Chata.
Lakini pia Spider-Man na kuomba chini sebleni.
Anapenda yeye kukuelewesha kitu ambacho kwangu binafsi nadhani hakijakaa sawa. Watu wote tunatakiwa kuwa tunapeana nafasi ya kusikiliza na kuongea, lakini yeye muda mwingi anakuwa anapenda yeye tu kusikilizwa pasipo yeye kusikiliza. Huwa anapenda kumrekebisha mtu pasipo yeye kukubali kurekebishwa. Mtu wa mwisho ni Rio. Rio namtaja kwenye kutikavu kwa sababu nilikuwa kwenye moment naye ya kupishana kauli kidogo siku mbili zilizopita pale sebleni.
Mimi nilikuwa nina kinotebook ambacho nilimwazima Wong Lee kwa ajili ya kuandikia mambo mbalimbali ya humu mjengoni na mengineyo. Sasa nikatoka nikaenda jikoni nikaacha kinotebook pale pamoja na kalamu. Yeye akachukua kile kinotebook akaandika na akachana karatasi kwenye ile notebook. Mimi narudi namkuta ndo anamaliza kuchana karatasi, namuita brother, mbona unachana karatasi? Hakunijibu lugha nzuri, na washiriki wenzangu kina Mkali Wenu na Wong Lee na Chatumandota waliona hiyo scenario. Kwa hiyo wakajaribu kumuelewesha kwamba umekosea, umekuta kinotebook hapo umechana bila taarifa. Of course kile ki notebook tunazimana, mtu kama anataka kuandika anaandika, lakini sio kuchana, kwa sababu kila mtu akiwa anachana sasa kitabaki kitupu. Rio naye baada ya kukubali kosa kwamba amekosea, akaanza kubishana na kina Chatumandota na kina Mkali. Kina Mkali wakawa wanamwambia muombe radhi Spiderman kwamba haujafanya sahihi, lakini bado aliendelea kubishana. Kwa hiyo kwangu mimi ile haikukaa sawa kwangu, na sidhani kama alikuwa sahihi yeye kufanya kitendo kile na bila na kutokukubali kosa. Kwa hiyo wa mwisho nampendekeza Rio.
Asante Spider, hao ndo watu watatu ambao umeamua waingie kwenye kutikavu. Tunashukuru kwa sasa hivi unatakiwa kurudi kwenye chumba kile kile ambacho mlikuwepo na wenzako. Housemates.
Yes.
Diana, shuka chini utapewa maelekezo. Karibu sana kwenye kutikavu.
Asante.
Sasa kutikavu, tunahitaji uweze kututajia washiriki wenzako watatu ambao unaona waingie kwenye kutikavu. Ila katika kila mshiriki utayemtaja utoe sababu ni kwa nini aingie kwenye kutikavu. Karibu.
Na samahani, naweza nikauliza?
Ndio.
Naweza nikauliza?
Ndio.
Nikitaja labda naweza nikatajwa?
Tunachokizungumza kinabaki ni mimi na wewe tu.
Sawa.
Hakuna mshiriki yoyote ambaye atapata taarifa hizi ambazo nazizungumza sasa hivi. Kwa hiyo kuwa na amani.
Wa kwanza naona ni Bestina kwa sababu naona kama amepoa, amepooza. Kuna muda yani hajachangamka ninavyoona mimi. Yani hajachangamka, hajichangamshi na watu hivi, kapoa. Wa pili Liz Montana. Pia naona ni kapooza pia. Bado hajachangamka. Hivyo naona amepoa pia na yeye. Wa mwisho naona awe Leo. Leo kwa sababu ana maneno ya chini chini sana. Yaani anapenda kusengenya mno, ana maneno yani anatoa huku anapeleka huku. Nishamshuhudia kuna siku sio akawa anaongea ongea, yani nimelala pembeni akadhani sisikii. Yani ana maneno maneno ya kuhamisha huku kupeleka huku kupeleka huku, ni vitu ambavyo sio vizuri.
Mkali Wenu, tunakuhitaji chini hapa. Sasa leo kwenye chemba ya bingwa ndio mara ya kwanza umeingia kwenye hichi chumba ama kwenye chemba hii. Hivyo basi nahitaji uweze kututajia washiriki wenzako watatu ambao wanaingia kwenye kuti kavu. Utataja washiriki watatu na kila mshiriki utatoa sababu ya kwa nini aingie kwenye kuti kavu. Na kama ukishindwa kutaja, basi wewe mwenyewe tutakuingiza kwenye kuti kavu. Karibu mkali wenu.
Jesus Christ. Mi wa kwanza wa kwanza nitamweka Kenny. Wa kwanza nitamweka Kenny. Na sababu ya kumweka Kenny ni kwa sababu mimi najua jinsi gani maumivu ya mapenzi yanauma. Alafu Kenny, kila mtu anajua ndani ya mjengo kwamba ana mahusiano na Diana. Lakini ukaribu wa Kenny labda na wasichana wengine unasababisha umuumize sana Diana. Wakati mwingine kama binadamu ambao pia tunajua mapenzi na maumivu yake yanauma, kuna jikuta wakati mwingine tunamuonea Diana huruma, inafika hatua kama juzi Kenny alikuwa anaenda juu na Eunice, Diana alipoona tu vile akaja kwa chini, yani ikapelekea mpaka adondoke mguu. Kwa hiyo zile anapopata maumivu unaona kabisa jinsi gani mtu anavyoumia kutokana na mapenzi. So sababu hiyo kwa upande wangu mimi ndio inaweza kusababisha nimweke Kenny Kutikavu kwa sababu tu hiyo. Uwe wa kwanza Kenny. Wa pili kiukweli kabisa bingwa, Jesus Christ. Yeah, sawa. Sisi tunakutana vijana bado damu inachemka. Si damu bado inachemka. Wakati mwingine unaweza ukatokea tu kumpenda msichana without reason. Lakini sasa msichana anapokuwa hakuelewi hivi, alafu unakuwa uko serious kwenye mapenzi naye, alafu unakuwa achukuli serious hivi, labda anakuwa na bwana mwanaume mwingine, au unakuwa unaumia hivi, unakuwa unajisikia vibaya. Mfano kama mimi moyo wangu umempenda Tana, lakini namwambia serious, yeye anajua kama masiala masiala hivi, kwa ninavyoona baba yuko na mwanaume huyu mama mwanaume nakuwa naumia. Kwa hiyo namweka Tana kwa sababu nampenda, afu naona na yeye anaona kama anizingatie. Kwa hiyo namweka Tana kwa sababu nampenda, lakini anizingatie. Na itamfundisha kutoumiza watu, ajue kama sisi binadamu tuna moyo wa nyama, sio wa chuma. Kwa hiyo mtu akikwambia nakupenda au unazingatia. Kwa hiyo inakuwa fundisha hata kwa watu wengine kwamba mtu akikupenda usimdharau. Sijajua kama nachekesha, najua kama siko serious, moyo wangu unampenda. Kwa hiyo kutokana naye ananiumiza, mara kana na mwanaume huyu hivi, na anakuwa naumia. Kwa hiyo namweka Tana kwa sababu hiyo. Huyo Tana wa pili. Watatu. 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 Mungu wangu. Watatu. Watatu namweka Lia kwa sababu wakati tunavobishana hivi, kama jana tulikuwa tunabishana, Wakati tunabishana kuna vitu na vigundua kutoka kwake. Leo ni mtu fulani ambaye sisi vijana tunatumia kauli la bagugo, yani mtu ambaye anajua sana. Mfano jana tulikuwa tunabishana akasema yani umaarufu si lolote kama hauna hela. Lakini pia akasema inawezekana wewe hujui thamani yako. Umeona bwana? Kwa hiyo katika mazingira yetu tunaoishi sisi, haswa sisi watu ambao tunafanya sanaa au tumeamua kujiajiri kwenye shughuli za kisanaa hizi, kauli ya sema mimi najua thamani yangu ni kauli ambayo nahisi imewafarisha vijana wengi sana, kwa sababu mtu kujua thamani yako ni wewe binafsi unajua thamani yako, sio lazima watu wengine waone kama unajua thamani yako au hujui thamani yako. Kwa hiyo ile kitendo cha kusema wewe inawezekana ujitambue hujui thamani yako, kana kwamba naona sijui thamani yangu hao. Umeona? Kuna pia kauli nyingine alisema kwamba yani maarufu bila hela nothing. Wakati sisi ambao tumetoka katika familia ya kimaskini, kutokana na umaarufu ambao tumepata mdogo wa mitandao ya kijamii unatufunza vitu vingi sana, tunapata riziki 1000 2000. Kwa aliposema umaarufu bila hela nothing, nikajisikia vibaya kwa sababu mfano mzuri, tuko hapa Bingwa, miongoni mwa sababu ambayo pia ametupeleka hapa ni fursa, tunaonekana kwenye TV, TV3, hata kama mtu jina lako liko dogo, kutoka unavyoonekana mara kwa mara ni fursa ya kupata airtime, kuzidi kupata fame. So unaposema kwamba umaarufu bila hela sio lolote, wakati hapa tunablandiwa kwa zaidi ya maarufu, zaidi ya kwa wakubwa, zaidi ya kwa mafame, ili mradi tupate hela nyingi, kwa sababu Tanzania kitu pekee ambacho tunaamini kuna watu wana hela lakini hawana fame, alafu kuna watu ambao hela hawana lakini wana fame, na wale wenye fame wanaishi maisha mazuri sana kuliko hata wenye hela. Inafika hatua mpaka wale wenye hela wanatafuta watu wa fame wawasaidie watu wenye hela kupata fame. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo, mimi ndio nasababisha labda nimweke Leo kwenye kutikavu. Samanini, sikuwa na jinsi.
Jinsi gani unaonyesha wananchi kwamba
Mashindano yameanza. Kivumbi na jasho.
Housemates. Nitamwomba chini Yunus.
Kwanza ni Robi kwa sababu ajumuiki na watu wengine, like mara nyingi yuko mwenyewe na ni mtu ambaye pia nilijaribu kuongea naye, ni mtu anaye kuonyesha kwamba hataki kujifunza chochote kutoka kwake, anataka tu umsikilize yeye. Wa pili, Diana. Sababu ya Diana ni she's insecure, hajiamini na mahusiano yake, ananiweka kwenye drama ya mahusiano yake ambayo mimi sihusiki. Na nilijaribu kuongea naye pia, ila bado hajiamini. Watatu, Bestina. Bestina pia anakaa mara nyingi au anakaa na Spider. Kwa hiyo pia ajumuikagi na watu sana. Yeah. Hao tu.
Hapana, mimi hata sina kwa sasa.
Kaimani. Nataja hata mbona napenda.
Hapana.
Wallahi tunasema wewe ndio hiyo.
Tasamia.
Amilado.
Tahamia kwa mwingine.
Amilado. Nisaidie hayo maji hapo chini.
Anyway.
Hilo ni kopo. Fuata maelekezo.
Housemates. Ziggy na kuomba chini.
Kwenye kutikavu wa kwanza naweza nikamuingiza Eunice, na sababu ni hayuko social, alafu ana zile short temper, ana majibu fulani hivi ambayo anaweza akakutoa hata kwenye reli pia ukakasirika. Mtu mwingine Shelly. Shelly anajiclassify, anaweza akaamka hata asubuhi hawezi kukusalimia, hata kama atakuja kulala kwenye chumba chetu kule cha VIP. Nafikiri pia Diana tunaweza tukamuingiza kutikavu kwa sababu ni mtu ambaye hasocialize.
Ni mtu ambaye anajitenga. Hata katika ile tulikuwa tunafanya jana pia hakuwa anachangamka. Ni mtu kama ambaye hajiachii, anakuwa kama muoga, hana confidence.
Kaua. Kaua. Babi babi.
Ameua sio?
Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa.
Sasa hivi hapa ni Ziggy wa mchangani natetemeka.
Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, wa kimataifa, wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, wa kimataifa, wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa, Ziggy wa kimataifa. Kimya, kimya, kimya mpaka bingwa ongee.
Mbona mna sura za wasiwasi hivyo? Eh? Kuweni na amani, kinachoendelea ni kitu kizuri tu. Sawa housemates. Sasa hivi nitamuomba Bestina.
Beba kitabu chako cha Kenya. Unampiga kwanza vesi.
Jackie msindikize.
Salama moyoni salama.
Jackie msindikize.
Ni Eunice kwa sababu naona kama ni mtu ameelewa. Yaani tukiongelea, kwa sababu mnaona tukiongelea mahusiano ya Ken na Diana, ni kama anaingilia hivi katikati ya ajali, kama mwenzake Diana anaumia and hivyo. Kwa hiyo mimi huwa sipendi mtu anayemuumiza mtu. Wa pili ni mkali wenu, kwa sababu hana mipaka ya utani. Yaani kuna mtu, yani ana matani ya ukweli, yani matani yanayoendana na ukweli. Mtu anaweza akawa kitu kweli amekifanya, alafu ni anafanya kama anatania, lakini kweli mtu inakuwa inamuumiza. Kwa hiyo kunakuwa kunatokea mtafaruku kidogo. Watatu, Lizzy, kwa sababu siku kama ya jana nimemsoma, kuna muda nilikuwa nimelala kule chumbani and kuna vitu alikuwa anaongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa maneno huku kupeleka huku, yani ni mtu ambaye kama anataka kufarakanisha watu, yani apendi amani. Kwa hiyo mtu unapotoa maneno huku kupeleka huku ambayo unajua yanaweza yakaleta mzozo ndani, inakuwa sio sawa, ni kama unataka kuharibu amani ya nyumba, ya mjengo.
Robi, nakuomba ushuke chini.
Ziggy. Na sababu mimi ya kumweka Ziggy ni kwangu mimi binafsi ni mtu ambaye hana misimamo, ni mtu ambaye kwa mtazamo wangu ana umimi sana, ni mtu ambaye anapenda kupanic sana, kwa sababu mimi naamini popote mkishakuwa watu tofauti tofauti, kuna challenges hapa na pale, kuna kutaniana kidogo. Sasa kwa mimi kuishi na mtu ambaye kwamba nikizungumza mimi wewe una mind, ukizungumza wewe unafurahi au watu wengine wacheke, so kwangu mimi inakuwa so sawa. Mimi nikitaniwa wewe ukinitania mimi nacheka na enjoy naona kawaida, lakini nikikugusia wewe kitu kidogo tu umemind. So kwangu mimi naona sio mtu sahihi, kwa hiyo namweka kutikavu. Mtu wa pili nitamweka Maxi, na sababu za kumweka Maxi ni mtu tu ambaye naona mimi na yeye kama damu zangu mimi na yeye haviendani, kwa hiyo yani sihitaji kuwa naye karibu, sihitaji kwamba niendelee kuwa naye ndani ya mjengo, so nitahitaji awe kwenye kutikavu. Kama ataweza kujitetea atajitetea, kama ataweza kutoka atoke. And mtu wa tatu namweka Kenny. Kwangu mimi Kenny ni mtu fulani ambaye ni mvimbaji sana, yani so mi ni mtu ambaye napenda kucheka na kila mtu, kumchangamkia kila mtu, kumtania matani hapa na pale. Sasa Kenny ni mtu fulani sometimes unaweza tukawa unaongea naye akakujibu, sisikia amekujibu nini au asikujibu, au mnaweza kuwa wote mmejumuika mpo sehemu moja mpiga story, mnafanya challenge, yeye hayupo. So kwangu mimi naona akae tu kutikavu.
Sherry, tunakuhitaji chini.
Yani ni kama ile siri ya mtungi, siri ya mtungi
Aliye director wake hakuwa nanili, hakuwa mbongo.
Siri ya Mtungi unajua ni project ya Marekani fulani, alafu ni sio movie ile, ni project ya ukimwi.
Lizzy kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao sijapata chance ya kuconnect naye. Labda nikiongea naye naweza nikamjua vizuri, kwa hiyo ndo sababu pekee. Mwingine mkali wenu kwa sababu kuna matani yake yananichanganya, yani jao. Alafu mwingine Lola kwa sababu naye sijapata chance ya kuconnect naye.
Chatu, karibu chini. Unapatiwa nafasi ya kuweza kuwaweka watu kwenye kuti kavu ambao ni washiriki wenzako watatu ambao unaishi nao kwenye mjengo wa bingwa. Hivyo basi, katika hao washiriki watatu, jinsi ya kuweza kuwataja, unataja mshiriki wa kwanza, unatoa sababu kwa nini aingie kwenye kuti kavu na mpaka watimie hao watatu. Ukishindwa kuwataja ama ukitaja wawili, basi wewe mwenyewe Chatu tutakuingiza kwenye kuti kavu. Hivyo karibu sana uweze kutupatia majina matatu na sababu zao kwa nini umewaweka.
Naweza nikafikiria japo kidogo.
Una dakika moja. Chatu, muda umekamilika. Tunaomba majina matatu.
Nikishindwa kutaja hata mmoja, mimi ndo naingia kutikavu.
Yes, wewe ndio utaingia kuti kavu. Na hata katika listi ya watatu ukitaja wawili, basi utakamilisha, utakuwa mtu wa tatu.
Tamtaja mmoja, nafasi ya pili na ya tatu nahisi nitaingia mimi. Bingwa.
Ndio, haina shida.
Kwa sababu mjuaji sana. Jana alishindwa kuheshimu sanaa yetu. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo havikukaa sawa mpaka tukabishana sana usiku mzima. Hiyo tu ndio
Hatujapata jina ni nani?
nimesema.
Yes.
Leo.
Ndio.
I mean kiherehere. Jana pia alikuwa anatoa pointless kuhusu sanaa yetu, kuhusu kitu ambacho tunakifanya sisi watafutaji kujipatia umaarufu. Alikuwa anatudharau kwamba unakuwa mtu maarufu una hela. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo ni pointless, havieleweki. Alikuwa kila mtu, hasa watafutaji kama sisi. Mtu wa pili na mtu wa tatu sina.
Amirado, karibu chini.
Kiukweli mimi nimefurahi sana kwanza kukutana na watu wa aina tofauti tofauti, kila mtu akiwa na experience yake, akiwa na exposure tofauti hata ya malezi. Kuna baadhi ya vitu tu vingine ambavyo kiukweli siwezi kuvikwepa kwa sababu tunapokuwa sehemu kama hivi watu wengi obvious ni lazima viwepo. Kwa hivyo nimepata kujifunza pia some other side of life, watu wengine wanafikiriaje baadhi ya vitu, vile ambavyo pia wanaweza kusort vitu vinapokuwa kwao sio rahisi. Kwa hiyo kiukweli bado naendelea pia kuwasoma baadhi ya watu taratibu taratibu, kwa sababu ni ngumu kumjua kila mtu haraka hivyo. Mtu wa kwanza ambaye ningependekeza jina lake likae kutikavu ni Robi, kwa sababu mara nyingi tukiwa sehemu ambayo it's either watu wanaongea chochote ambacho kinahitaji kusikilizana kwa pamoja, yeye amekuwa kidogo ni mtu ambaye harsh hata kwenye ile kuongea, yani anataka kuwa juu zaidi, na kama mtamshinda pia Anakimbilia kwenye kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe, au bila kufikiria kwamba haitakiwi kuwa hivyo, kwamba hata mtu akiwa na umri mdogo anaweza kuwa na say kutokana na kile ambacho anakisema ama anachotakiwa kuchangia. Mtu wa pili ningependa kumweka Sabrina kwa sababu sijakuwa naye karibu hivyo, lakini mimi nikiona hata anaweza kuongea kwa mtu mwingine kitu ambacho sio sawa, ama anaweza akamchukulia mtu mwingine tofauti. Ile picha pia hata kwangu inabaki ya kwamba huyu mtu ninaweza pia mimi nisiendane naye, kwa maana nimeshuhudia akiwa ana take vitu personal kirahisi, yani akiambiwa kitu na mtu hafikirii mara mbili ya kwamba pengine huyu mtu ameongea it's either kwa utani ama kwa hali tu ya kawaida, kwa sababu yeye alianza kwa kuongea hivi ama hivi, then yeye direct ana take it person na anakuwa mtu wa haraka kureact. Na mtu wa tatu ambaye ningependa jina lake liwepo kwenye kutikavu ni Diana. Diana kwa sababu I think kama she give me hard time kwenye kuendelea kucommunicate vizuri na watu, kwa sababu like kila nikijaribu kukaa naye karibu, yani nikijaribu tu hata kuwa hata kuile kuwasiliana naye, kwa sababu najaribu kufahamiana na watu wengine, seems like kuna watu tayari ameshakuwa karibu nao zaidi, kwa hiyo taarifa zinafika tofauti ya kwamba it's maybe mimi nataka kutengeneza mahusiano na yeye and stuff. Kwa hiyo hata hiyo pia ilinikata. Kwa hiyo nafikiri sababu hiyo itanifanya mimi pia nimweke kwenye kutikavu.
Lady Nana,
Mtu wa kwanza ambaye namchoose aingie Kutikavu ni DJ Smasher, kwa sababu toka tunaingia humu ndani ni mtu ambaye naona kama, sijui niseme ni kiburi ama niseme ni mtu ambaye anajiona yeye ni yeye, naweza nikasema hivyo. Yes, afu ni mtu ambaye anapenda sana shari. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye namchoose aingie Kutikavu. Mtu mwingine siwezi kusema tu mmoja.
ukisema mmoja utakuwa ni wewe pia utachaguliwa kuingia kwenye kutikavu. Hivyo ni muda wako wa kuchagua kwamba yule ambaye umemweka kwenye kutikavu kama ni mmoja, basi tutakujumuisha wewe pia.
Sawa, na mimi.
Mshiriki wa kwanza ambaye naona naweza nika mention kabisa ni Robi. Kwa nini Robi? Kwa sababu naona tumekaa naye, lakini sioni akiwa anajaribu ku create connection au labda ku communicate na wenzake kikamilifu zaidi. Yaani ni kama amekaa ni mtu wa mwenyewe mwenyewe sana. Alafu sasa ukikaa mtu wa mwenyewe mwenyewe, picha ambayo unaitengeneza ni kama vile sasa sisi wengine hatufanyi kitu sahihi, au labda sio kusema ndo personality, kwa sababu personality mimi mwenyewe pia ni mtu wa kukaa sana ndani, lakini when it comes to kukaa kwenye majority ya watu huwa najaribu ku communicate vizuri na wenzangu. Lakini sasa Robi kwake imekuwa tofauti. Kwa mimi mtazamo wangu nilivyoona ni kama vile amekaa tu mwenyewe mwenyewe sana sana, ila kwenye wakati wa kushirikiana anajaribu kushirikiana na wenzie. Na wa pili ni Chatu. Kwa nini Chatu? Mwanzoni nilikuwa najaribu kuishi naye vizuri kabisa kama rafiki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Ikitokea pengine labda malumbano hivi, huwa anachukulia vitu personal sana. Sawa, ndio tunataniana na yeye pia anapenda kutania, lakini ikifika kwenye kuongea ule serious, ile kwamba okay, sasa tunakaa tunajadili kitu, ni kama mtu ambaye asiyependa kuambiwa ukweli, anakasirika, anachukia. Hata siku hizi mbili tatu za nyuma ilishai kutokea hiyo situation, nikaona reaction yake kwangu mimi mwenyewe, lakini sikuipenda kinamna fulani, kwa sababu ni katika harakati za kuelezana ukweli na kuambiana pale ambapo tunakosea. Kwa mimi mtu wa namna hiyo kidogo anakuwa ni kama ananidisappoint kinamna moja au nyingine. Na mshiriki wa tatu ni Lizzy. Kwa nini Lizzy? Kwa sababu mimi nilikuwa na tabia ya kukaa na mshiriki, baadhi ya washiriki tunakaa tunaongea mambo ya kawaida ya hapa na pale, kufahamiana. Lakini Lizzy ni kama ni mtu ambaye anajaribu kutengeneza chuki kwa washiriki wenzake, kwa sababu pengine labda mtu fulani anaweza akafanya zaidi yake. Kwa vile inavyotokea mtu fulani anajaribu kufanya zaidi yake, ni kama anajaribu kumshusha au kucreate ile chuki kwake yeye. Hata mtu pengine anapojaribu kutaka kucommunicate na yeye, kama anamchukia, hataki kabisa hata kumuongelesha wala hataki hata ushikaji naye. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sisi kama familia tunajaribu kuvirekebisha, lakini sasa wachache wetu ndo tunaviongeza.
Tana, leo ni kwa mara ya kwanza nimewaita kwenye chemba ya bingwa. Chemba ya bingwa tunahitaji jibu moja tu. Uweze kututajia watu watatu ambao wanaingia kwenye kuti kavu, members wenzako wa mjengo. Hivyo basi unatakiwa utaje washiriki hao watatu. Unataja wa kwanza na sababu kwa nini aingie kwenye kuti kavu. Kwa unawataja hao wote watatu na sababu kila mmoja. Baada ya hapo zoezi litakuwa limekamilika. Hivyo ukishindwa kuwataja hao watatu, basi wewe moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye kuti kavu. Karibu sana Tana.
Kwanza Eunice. Sijapata kuongea naye, kukaa naye, kuongea naye vizuri, lakini nahisi ni mtu ambaye yuko tofauti sana na watu wengine. Yuko tofauti kwa sababu naweza nikasema ana ubinafsi fulani. Wa pili Robi, sorry. Kwa sababu ni mtu ambaye kwa mimi nilivyomsoma ni mtu ambaye kuelekezwa kidogo anakuwa na utata fulani. Watatu Sheri, kwa sababu sijapata kumjua vizuri.
Wong Lee, karibu chini.
Robi. Sababu Robi, nadhani sababu tu ni kwa kuwa tunahitajika kukaa kutikavu. Na sababu kubwa mbona naangalia kuna zile chemistry za watu ambazo waga zinafanyaga tusiwe na ule. Najua kuna wale watatu wanne wale wenyewe wamejipataga. Kwa nadhani ile ndo mbinu ya kwanza ya kuweza kufanya watu wakakaa sawa ili twende sawa. Kuna vitu tunahitaji vingi, huu wingi si tu kufocus na ushindi. Tunatamani tukae kwa pamoja ili tuweze kugain kitu. Kwa hiyo tukishaweza kutengeneza vitu fulani, mtu anajikaa pembeni sana nini nini. Kwa upande wangu nadhani sitaweza kutoka na kitu. Kama nikikosa hata ushindi basi nitoke na elimu mpya kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mimi kiukweli mfumo wangu unaweza ukawa ni huo, kupangua kila kwenye wengi ambao wanakaa pembeni. Kuna wanne kikundi chao hiki, basi pale inabidi tuwatoe. Kwa hiyo jina la pili hapo namkubali Rio, ila ana deserve kukaa kwenye kutikavu kwa hii wiki. Sababu inawezekana tu ikawa ni anafaa kuwa pale. Na jina la tatu hapo Bestina. Bestina anafaa kukaa hivyo.
Mfumo wangu ni ule ule tu. Kwenye kila grupu fulani hivi, basi kuna mmoja abidi atoke ili wale wawili wakiwa wanyonge watajichanganya kutafuta mtu mwingine. Nadhani tutajipata sasa kama timu, kama familia. Japokuwa si lazima wote mtuwe marafiki. Na si lazima, yani nipo hivyo, si kweli kwa wote marafiki. Zaidi kuna tutakaojuana, kufahamiana na kuelewana. Lakini nadhani majina yangu matatu ni hayo tu bingwa.
Rola, karibu chini. Rola, karibu kwenye chemba ya bingwa ambayo leo ni mara ya kwanza pia na wewe umeweza kuingia kwenye chemba hii. Jukumu ulionalo hapa ni kuweza kututajia majina matatu ya watu ambao wanaingia kwenye kuti kavu, ambapo majina hayo matatu utataja moja baada ya lingine, na ukitaja jina moja unatoa sababu ni kwa nini aingie kwenye kuti kavu. Hivyo utataja hayo majina matatu, na ukiona huwezi kutaja hayo majina matatu, basi usipotaja, bingwa nitakujumuisha kwenye watu ambao watakuwepo kwenye kuti kavu. Hivyo karibu Rola.
Asante. Kiukweli jinsi nilivyoongea na wenzangu mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, sina mtu yeyote wa kumweka kutikavu. Yeah. Ni watu ambao kila mmoja nikimsikiliza ana ndoto na anatamani kupambana, yuko hapa kwa sababu kila mtu nikimsikiliza, kila mmoja ana stori yake ambayo inaumiza. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kumuingiza yoyote kutikavu. Kwangu mimi ni ngumu kumdidimiza mwingine ili kusudi mimi niende.
Namba moja ambaye nimtaje Robi kwa sababu simuelewi bado, yani siko karibu naye, sina urafiki naye kiivo, mshikaji kucheka, lakini si yani sijamuelewa yani. Nadhani huyo ndo mtu wa kwanza. Mtu wa pili Ziggy. Ziggy nimekaa naye mara mbili mara tatu, lakini kuna kitu jana alichokifanya sikipenda, kutoa maneno huku, alitoa maneno huku, akachukua akapeleka huku. Nilishuhudia mwenyewe kwa macho yangu, lakini nikaona hichi kitu hakijakaa vizuri kiubinadamu, sio vizuri kuanza kupeleka maneno ya huku kupeleka huku. Na mtu wa mwisho maybe niseme Lola kwa sababu Lola hajamkosea mtu, lakini yani hajachangamka kiivo, sema Lola hajachangamka kiufupi. Kwa mimi nadhani Lola, Robi, Ziggy ndio watu wangu watatu naweza nikakaa labda kwenye kuti kavu.
Majina tumeyapata, hivyo unaweza ukarudi kwenye chumba ambacho wenzako wapo pia.
Bado hajaitwa.
Ken, simu yako inaita. Simu yako inaita mjomba.
Violito Sulu.
Unajua tu
Ukimweka Milado TikTok mwenzako ukirudi na mkutaka kupiga followers bao. Unaweza kuvaa eti.
Mdogo analia jamani, hajazoea ya mama.
Sofia, karibu.
Mtu wa kwanza bingwa Diana. Diana kwa sababu namweka kutikavu, ni mtu ambaye umekuja kwenye mashindano alafu like yani ile yani mtu akimuona amesimama na mtu anakasirika, then anakuja na anakutolea shit, mfano bwana hebu achana na mimi, yani mtu bila sababu. Sio zaidi ya mara moja, ni zaidi mara kibao. Sababu ndo imenifanya nimemweka kutikavu. Pia hajishughulishi na chochote, yeye ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mtu wangu wa pili mkali wenu, kwa sababu Kwa sababu mimi sipendi, yani sipendi matani. Yani ana matani ambayo mimi siyapendi. Yani ana utani ambao umepitiliza, afu mimi siupendi utani wake. Mimi sio mtu wa matani. Mtu wa tatu, nani? Nimemsahau jina.
Wa kwanza Ziggy wa kimataifa. Wa pili Hans Popa. Wa tatu Bestina. Ziggy sababu kuna vitu baadhi ambavyo vinanikera kutoka kwa Ziggy. Ni mtu mmoja hivi ambaye anapenda kuwa juu ya kila mtu. Na naweka hiyo tabia sio kwamba inanikera mimi. Mimi naishi na watu wengine, kwa watu wengine pia wanalalamika kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo mile tabia yake ya kujiona kwamba yeye anajua kila kitu, yeye anataka kuwa juu ya kila mtu, kiukweli mimi sipendezewi nayo ndani ya hili jengo. Ukija kwa Hans Popa, Hans Popa kinachokuja kunifanya mimi nisipende kuwepo naye ndani ya hili jengo ni kwamba anakera watu yani. Kiufupi anakera watu, hajui utani, hajui kwamba hichi kitu kitakuwa in form of utani au ni kitu ambacho namtania mtu ambacho ni kweli kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye hajaweza kucope na watu humu ndani kutokana na namna anavyo interact na watu, anawakera sana watu humu ndani. Kwa hiyo mimi sitamani kuendelea kuwepo naye ndani ya hili jengo. Nikija kwa Bestina, Bestina ni mwanamke mmoja hivi ambaye mapenzi yamemchanganya sana. Mapenzi yamemchanganya sana. Mimi Bestina sijaimuona akisaidia usafi, sijaimuona akipika. Muda wote mimi naona yupo kwenye mapenzi tu. Yaani ndio hicho kinachofanya mimi labda Bestina sijavutiwa naye kuwepo naye ndani ya jengo.
Shangazi, karibu.
Namtaja mkali kwa sababu sometimes anakuwa na matani yale ya kweli, yale matani ya serious, and unaweza ukamfuata ukamwambia bana, mimi sihitaji mautani kama hayo. Unakuta anaendelea kukutania, anaendelea tena na tena, unaweza ukaenda juu ukarudi, yani anaendelea. And wa pili naweza kumtaja Eunice. Sometimes Eunice unaweza ukamsalimia akauchuna. Sometimes tena anaweza akaja yeye akakusalimia, unapokelea. Sometimes unaweza ukamuuliza kitu akanyamaza. Yeah, it's like kama unaweza, yani anaweza sometimes akakuchangamkia, sometimes akanuna. Mirado mimi namuona mnafiki. Kwa mimi ni mtu mzima naelewa. Unaweza ukamuuliza labda, bana, tumeitwa na bingwa, tumeitwa na bingwa. Mfano labda kuna siku nilimkuta hapa chini, bingwa ulituita. Kashuka haraka haraka, sasa nilisikia tu umetuita ila sijasikia kuna kitu ulikuwa umeongea. Yeye alikuwa chini. Nikamwambia Mirado, bingwa amesemaje? Kimya. Nikarudia tena, Mirado, bingwa amesemaje? Kimya. Umeona? And leo wakati niko kule juu nilisahau, ulisema msishuke chini. Sasa mimi nilikuwa kuna chupa chupa ziko kule chumbani kwetu. Sasa nilijisahau, nilikuwa nataka kushuka chini. Lakini mbele yangu alikuwa ametangulia Sofia. Sasa mimi nikawa namfuata nikasema mimi nikatupe chupa. Bana yeye akamuita Sofia Chemba. Akawa anamwambia usiende, tumeambiwa tusishuke chini. Umeona? Sasa mimi wakati naendelea nilikuwa namuona mwenzangu kaitwa. Ndio baadaye Ziggy akaniita akaniambia, Nasa usiende chini. Unakumbuka tuliambiwa tusiende chini? Umeona? Sasa nikaona Amirado, nikawa naunganisha doti. Amirado na ninafikia fulani hivi. Kwa nini hakuniita kama alimuita Sophie, kwa nini hakuniambia Nasa njoo hatutaki kushuka chini kwa sababu nilisahau.
Mimi watu wangu ndo hao bingwa.
Max, karibu.
Nikaa Zanzibar vya kutosha, yani kama miezi miwili. Afu nikaanza, unajua mimi dada yangu yani tumezoeana ile sana. Kwa hiyo tukikaa hivi karibu tunachokana. Nikaambia bana, mimi narudi zangu nyumbani. Nikaondoka zangu. Nilivyoondoka sasa, nilivyorudi huku, ile free time space ya miezi kama mitatu, nikasema sasa hivi mimi nataka nijue. Umeona?
Katika wao watatu, mtu wa kwanza naweza nikasema ni Eunice. Kwa sababu mimi sikuwa namfahamu Eunice mpaka tumeingia humu ndani, lakini kwa the way nilivyoingia, nilivyomuona mchezo wake, amenifanyia hata mimi kitu ambacho mimi sikupenda, labda alinifuata akani approach, akajaribu kuongea na mimi kindani zaidi, yani kama mtu fulani ambaye anataka kunijua. Baada ya kuongea na mimi akaniambia anataka tufanye relationship, akaniambia vitu deep ambavyo mimi kikweli nilikuwa nilikuwa navihitaji. Lakini baada ya hapo asubuhi nikaja kusikia kwamba kumbe ndo anafanya kwa kila mtu. Kwa hiyo kitu kaniuma sana, nikasema kwa nini anafanya hivi? Sababu hata angekuja straight angeongea kwa dhumuni labda kutaka kunijua, lakini sio kuanzisha relationship au kufanya chochote kile, alafu mwisho wa siku kumbe ndo style yako. Alafu asubuhi unaamka unaifanya kama vile uelewi. Kwa hiyo it's like alikuwa anani play my mind. Kwa hiyo sikupenda kile kitu. Kwa hiyo wa kwanza atakuwa Eunice. Wa pili naweza nikasema Leo. Leo ni mtu fulani hivi ambaye yani anahisi anajua vitu vingi sana. Alafu anahisi anajua yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo sasa mimi kile kitu sipendi kwa sababu kila mtu hapa ana sifa zake. Kwa hiyo kama kila mtu ana sifa zake, inatakiwa wote tuheshimiane, tuangaliane vizuri. Kwa hiyo Leo ni mtu fulani ambaye anaweza kawa anakuangalia lakini kama anakuchukia hivi. Yaani kama kuna kitu hivi haiko sawa, yaani unamuona kabisa kwamba huyu anataka kunifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mimi moyoni mwangu sana namuona huyu sio mtu mzuri kwangu. Wa tatu Amilado, kwa sababu yani nimejaribu kumsoma, ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kaongea naye vizuri hapa, afu akiwa chemba anaweza akakusema sema. Kwa hiyo sasa sikutarajia hiko kitu, nilikuwa najua yeye ni mtu smart, kuja huku atakuwa poa, lakini kuna vitu vyake fulani ambavyo vinaendelea chini ya kapeti sivipendi.
Na kuruhusu urudi kwenye chumba ambacho wenzako pia wapo.
Muda mwingine deals zinakuja zinakata, deals zinakuja zinakata. Ndio nikaanza hizo mambo na TikTok. Kwa hiyo ikaja tena wakati ambao sielewelewi, nasema huku huku mbona paeleweki, ikafunguka huku vup, ina maana nikaanza tena kupambania na huku ili nisipotee. Umeona? Kwa hiyo media ni sehemu ambayo mimi natamani sana, lakini kwa sasa hivi pia sitamani tena kufanya ile media tu ili mradi. Ehe, nataka nifanye kazi kwenye media house. I don't know, media house utakuwa sijui unanielewa kama media house. Media house yani kwa mfano kama hivi. Unaona StarTimes, TV3 vile. Ehe, yani
Smasher, nakuomba chini.
Twende DJ.
Nikukaribishe kwenye chemba ya bingwa ambapo jukumu lako ni moja tu. Utatakiwa kututajia majina matatu ya watu ambao wanaingia katika kuti kavu. Hivyo basi utakuwa unataja jina moja baada ya lingine na sababu kwa nini ameingia kwenye kuti kavu ama kwa nini una propose aingie kwenye kuti kavu. Hivyo basi utataja majina matatu na sababu, na usipofanikisha kuyataja majina matatu, basi tutakuweka wewe mwenyewe jina lako kwenye kuti kavu. Hivyo karibu.
Attitude na dharau. Wa pili Maxi. Maxi mjuaji, anajifanya mjuaji sana. Kenny anaendekeza mapenzi mno na yeye.
Azpopa, karibu.
Jina la kwanza Robi. Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao Yani akikukuta kwenye conversation na wenzako au kuna mada mnaijadili, yeye huwa mara nyingi ni mtu wa kucrush kila kitu. So which is kwa muda mwingine mimi huwa inanifanya uncomfortable au inaweza kukutengenezea zako labda wewe stories zako au experience yako ya hicho kitu ni cha uongo. Mtu wa pili ni Uncle Ziggy. Naye ni aina ya mtu ambaye ni mkorofi kidogo, naye pia ni mtu ambaye huwa anapenda kucrush vitu vya wenzake, yani haheshimu mawazo ya mtu ama kitu cha mtu. Yeye ni mtu huwa mara nyingi ni mtu wa design ya kupinga vitu vya watu. Na mtu wa mwisho ni Sabrina. Mara nyingi huwa ana tabia ya inapotokea sasa labda maiki zimezima, unamuona ni mtu ambaye anakuwa na maongezi ama conversation ambazo zinaweza kuzua taharuki mjengoni ama zikaleta chuki baina ya washiriki na washiriki. So anaweza kutoa kitu kwa mshiriki mmoja akakipeleka kwa mshiriki mwingine, na mara nyingi huwa ni stories ama ni vitu ambavyo vibaya. So anaweza kutoa kitu chako kibaya kwa mtu, either ulikifanya kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, akakipeleka kwa mshiriki mwingine ambaye hakuwepo kwenye lile eneo la tukio. So yule mshiriki mwingine anaweza akakipokea kile kitu kwa upokeaji wa tofauti. So ni tabia ambayo mimi sipendezwi nayo.
Asante sana Popa, na kuruhusu urudi kwenye room ambao wenzako pia wapo.
Sabrina,
Haya. Use, sikiliza. Sikiliza.
you are next.
Papa Karua. Sikiliza. Matumizi yake.
Bado mmoja si.
Provides quick relief from blocked nose. Provides quick relief from blocked nose. Haya, alafu anasema use as often as needed. Inhale medicated vapors through a nostril while holding the other nostril closed.
I'm so sure.
Inhale.
Lizzy, karibu chini.
Hujamuona nani wa Aisha ni? Huyo kiboko kabisa Afrika Mashariki.
Jina la kwanza nampendekeza Eunice kwa sababu toka tumeingia ndani ya mjengo amekuwa ni mdada ambaye au ni binti ambaye anagombana sana na watu. Unaweza ukawa umekaa tu hujamkosea chochote, yani ni mtu ambaye anachochea sana ugomvi hivyo. Mtu wa pili nampendekeza Diana, naye toka ameingia huku mjengoni na yeye naye ni hivyo hivyo, amekuwa ni mtu wa ugomvi, yuko radhi atishie hata ameumia ili tu afanye ugomvi, na hisi ni kutokana na mahusiano yake aliyojiingiza hivyo. Mtu wa tatu ambaye nampendekeza ni Sule Boy, amepoa.
Asante sana na ninakuruhusu uende kukaa na wenzako kwenye chumba.
Run, yeah, catwalk.
Mtu wa mwisho ni Sabrina.
Omba ushuke chini. Karibu sana kwenye chemba ya bingwa.
Asante bingwa.
Jukumu la kwako kwenye hii chemba ni kututajia majina matatu ya watu ambao wanaingia kwenye kuti kavu, ambapo majina hayo utataja mmoja baada ya mwingine katika haya majina matatu, na unatoa sababu kwa nini waingie kwenye kuti kavu. Na usiposhindwa kuwataja hao watu watatu, basi bingwa mimi moja kwa moja nitakuchukua Sabrina na kukuweka katika kuti kavu.
Mtu wa kwanza naweza nikasema ni Zee, kwa sababu ni mtu ambaye anakasirika sana, kukasirika, alafu sababu ambayo inamfanya akasirike ni sababu ya kitoto, alafu ukizingatia ni mtu mzima zaidi. Mtu wa pili Eunice. Eunice naye ni mtu ambaye anakasirika sana, anapenda kutania wenzie na kuita wenzie labda majina ya ajabu, halafu yeye hapendi. Mtu wa tatu Diana. Diana naye ni mkorofi in short. Naweza nikasema ni mkorofi. Anapenda amchokoze huyu, amchokoze huyu, alafu aone atatake action gani.
Asante sana Sabrina kwa kuweza kupatia hao majina. Sasa hivi nakuruhusu uweze kurudi kwenye chumba cha wenzako.
Kenshi dakika 5.
Anza na warm up la nguvu.
Demu wangu anaipenda nyimbo kama ashaanza kucheza basi anafanya kazi wavuvi wale.
Kweli?
Mungu anapenda sana. Muda wote anarudia kwenye mashine yangu akija geto.
Alafu sijui kwa nini
Ananifundisha mpaka mimi kucheza sasa. Sasa anachanganya wewe. Kaona kwa niliunge hivyo hivyo. Unaona?
wadada yani vidada hivi kama mimi na watu wadada
Ya lazima. Lazima wake ile ilikuja bwa.
nilibutua wewe ile nikasema
Ile video ilikuwa ile.
Tu.
mimi naondoka sikubali.
Kuna siku moja walifanyaga ameloa kufe. Ulikuwa hapo au? Ah, ile ungekuwa ungepiga hela. Wamefanya ameloa. Wakawa wanaolowesha madada nini. Mimi nikajua wewe ndio utakuwepo.
Sana sana inawaga helo jua. Kwenye helo jua.
Sasa mimi wale si wanakuwa wana nini? Mimi unajua nilishafanyaga kama ni appearance pale.
Pale pale hapo.
Nilivishwa kama malaika, yani nikavishwa ni designiwa kama kipepeo vile. Lakini pale hela
Hela ndo.
alafu pale ukienda kama hivyo wanakuchukulia yani
Kawaida.
si unajua yani, si unajua kuna watu tu pale wapo kama mamodo yani wamekaa kama mimi nikasema hii kazi siwezi nifanya siku moja.
Housemates, mambo vipi?
Poa.
Poleni kwa zoezi lilikuwa refu sana,
Asante.
ila hatuna budi, inabidi yawe yanafanyika tu. Sasa hivi naomba members wote wa mjengo tukutane sebuleni, tuna dakika moja. Housemates,
Yes, bingwa.
poleni kwa zoezi kubwa sana la leo.
Shukrani.
Na leo ni mfano ama ndio picha ambayo mmeipata halisi ya Bingwa Season 2. Makofi kwenu. Hivyo basi, zoezi ambalo mmelifanya leo la kuchagua majina ya kuingia kwenye kuti kavu Ni zoezi ambalo ni la muhimu sana kwenye season hii ya Bingwa. Hivyo basi, katika zoezi hili ni lazima ulizingatie kwa weledi mkubwa sana, na ni lazima uweze kuchagua watu wa kuingia kwenye kuti kavu. Na usipochagua, nadhani kuna baadaye mtakuja kusikia ni nini kitawakuta wale ambao hawajachagua watu wa kuingia kwenye kuti kavu. Hivyo basi, kuna majina hapa bingwa ninayo ambao katika kuhesabu kura ndo wametajwa sana na wenzao, lakini pia kuna majina mengine ambao wao wameshindwa kabisa kuweza kutaja watu wa kuingia kwenye kuti kavu, na wao pia watahusika kwenye jambo ambalo nitalizungumza muda si mrefu. Hivyo basi, kwa wale ambao wameshindwa kuchagua watu wa kuingia kwenye kuti kavu, niweze tu kuwakumbusha, mnakuwa mmeingia katika riski kubwa ya almost 75% ya kutoka kwenye mjengo. Hii inaonyesha ni picha gani ukiitwa kwenye chemba ya bingwa, inabidi kweli uweze kuwachambua washiriki ambao unakaa nao kwenye nyumba. Hivyo basi, huu ndio muda wa kutaja yale majina ambayo yameingia kwenye kuti kavu. Kwenye kuti kavu tumeandika rekodi mpya kwa sababu watu ni 8, lakini nimewagawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza walioingia kwenye kuti kavu kwa kushindwa kutaja wenzao, na kundi la pili ni la watu ambao wametajwa na wenzao kwa kura nyingi zaidi. Hivyo basi, nitaanza na kundi la kwanza, kundi ambalo mmepigiwa kura zaidi na wenzenu muweze kuingia kwenye kuti kavu. Nitaanza na wa kwanza. Naomba Yunus uje mbele kwenye TV, ambao wewe umetajwa mara 8. Robi, nakuomba usimame uje hapo mbele, ambao pia umetajwa mara 8. Diana, naomba upite mbele, umetajwa mara 6. Ziggy, naomba upite mbele, umetajwa mara 6. Robi, Diana, Ziggy pamoja na Rio, nyinyi ndio mmeongoza kwa kutajwa zaidi na washiriki wenzenu muweze kuingia kwenye kuti kavu. Rio, kumradhi nilikusahau kidogo. Rio, na we upo kwenye listi hiyo ambapo wewe umepata au umetajwa mara 6. Hivyo basi, katika majina hayo matano, kama mlivyosimama hapo mbele, mmeingia kwenye kuti kavu. Na katika kundi hili la kwanza, watu wawili wataondoka ndani ya mjengo. Hivyo katika nyinyi watu watano, wawili wataondoka kwenye mjengo wa bingwa. Na waomba mketi. Kundi ambalo linafuata sasa hivi ni Kundi la wale ambao waliingia kwenye chemba ya bingwa na wakashindwa kutaja watu ambao wataingia kwenye kuti kavu. Hivyo basi nitamwomba Chatu njoo mbele, Lady Na njoo mbele, pamoja na Lola njoo mbele. Chatu, Lady Na pamoja na Lola, wawili kati yenu pia watauacha mjengo. Ila kama bingwa sijapendezwa na uamuzi ambao mliweza kuutumia kwenye chemba ya bingwa. Jukumu lenu ilikuwa ni kutaja watu watatu wa kuingia kwenye kuti kavu, ambao ni utaratibu wa kuheshimika kwenye mjengo wa bingwa, na ni moja ya kitu ambacho nakikonsida kwenye kuiendesha hii nyumba. Hivyo basi ukikiuka kwenye kuti kavu, sitosita kutoa adhabu yoyote ile, na hilo linakuwa ni funzo kwa housemates wengine wote kwamba ukiingia kwenye kuti kavu, jukumu lako ni kututajia watu watatu ambao wanaingia kwenye kuti kavu. Hivyo basi nyinyi watatu pia wawili wenu wataondoka. Hivyo kundi la kwanza wataondoka watu wawili na kundi la pili wataondoka watu wawili. Jumla yao inakuwa ni watu wanne. Hivyo housemates, kama unajua hujatajwa kati ya hao waliosimama hapo mbele, lakini pia yale majina ya mwanzo matano, naomba wote mpande juu ambao hamjatajwa, ila wote ambao nimewataja muweze kubaki hapa sebleni. Hivyo haya majina yaweze kubaki: Chatu, Lady Na, Lola, Yunus, Robi, Diana, Rio na Ziggy. Naomba mbaki. Tusogee kwenye kochi.
Hii game unajua hii sisi sio ndugu sisi hapo juu. Haki ya Mungu, sisi sio ndugu wallahi tena. This is a game. Itafika wakati tutabaki 8. Kwa hiyo unaona sasa tena kumtaja mtu unajistukia. Lakini tuko 24. Tusije hivi tuko 24.
Mkali.
Eh?
Kama nimekosea ndugu yangu.
Unajua kunikosea shoga yangu.
Hiyo kanitoa best na anaweza kazimia pale.
Eh? Uhakika. Ila kodi.
Na ile wanaume.
Nisamehe kama nimekosea shoga yangu. Kama nikikosea nisamehe shoga yangu. Naogopa mwenzangu.
Shangazi anatuma salamu mapema.
Kweli, pole mwenzangu, nimepagawa.
Hivi mwanangu, fika wakati tunatajana tu kwa sababu hii game utafanyaje sasa nafikiri?
Sasa angetajwa pale sangezimia jamani huyu mtoto.
Usiniche umeanza mapema sana.
Mimi sijatajwa.
Au sasa nikwambia mkali.
Mnanipenda, asanteni. Asante. Ila ukija usidhani kama nitakosa.
Unajitabiria tu mabaya.
Kaka Lio mimi nimekosa. Kaka Lio mimi nimekosa, mimi nakukosa Lio akae. Kwa hiyo utaila sometimes unasaidia.
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda,